I fell in love the way you fall asleep. And my love, serious love, so serious. I wanna talk about the love. Sweetest wine, pretty, pretty fine.
Once again nimerejea tena hewani. As you know, right now tuko mwaka 2022 au wenyewe wazungu mnaita 2022, na wasanii kadha wa kadha kutokea hapa hapa Afrika ya Mashariki tayari wamekwisha achia kazi zao. Mmoja kati ya wasanii hao ni RAYVANNY, lakini pia HARMONIZE, bila kumsahau DIAMOND PLATNUMZ. Kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu 2022 ameshirikishwa kwenye ngoma na The Ben all the way kutokea huko nchini Rwanda. Mzigo unaitwa Why, bonge moja la ngoma. Sasa kuna baadhi ya wasanii kutokea hapa Afrika Mashariki hali ni mbaya sana kwa upande wao, hasa hasa kwenye mtandao wa YouTube. Miongoni mwa wasanii hao kwa video walizotoa siku za hivi karibuni, RAYVANNY ametoa video ya ngoma ya Rara siku ya jana, ni track nambari 5 hivi kwenye EP yake ya New Chui, lakini pia HARMONIZE ametoa video ya Serious Love, na kumbuka ilikuwa ni Januari 2 mwaka huu huu 2022, lakini hali huko YouTube sio hali, hali ni tete, hali ni mbaya. Wasanii hao wote wawili kidogo views wanazitafuta, wanazisaka kwa tochi. Nini kimetokea mpaka kupelekea watu kutotazama kwa wingi video za ngoma zao kwenye mtandao wa YouTube? Kana mimi mwanzo mpaka mwisho tutadiscuss tujue kuna shida gani, kuna tatizo gani, nini hasa kimewafanya mashabiki kutotazama kwa wingi video za ngoma zao walizozitoa siku za hivi karibuni. Lakini hali imekuwa nzuri kwa upande wa Diamond. Ukiangalia right now kwenye mtandao wa YouTube, kule kwenye upande wa trending tab hapa nchini Tanzania na nchi nyingine kadha wa kadha kama Kenya, wapi, Diamond anatawala. Ukiingia Tanzania hapa, yeye anashika nafasi ya kwanza kupitia ngoma yake ya Unachezaje ikiwa na views zaidi ya milioni 2.7, lakini pia ngoma yake na The Ben aliyoshirikishwa na The Ben iliyowekwa kwenye YouTube channel yake ina jumla ya views milioni 1.1 ndani ya siku mbili, inaitwa Why. Lakini pia audio ya Why, huwezi amini, audio ya Why tu inaelekea pia kufikisha views milioni 1. Right now ina views 800,000. So unaweza ukaona audio tu inakimbiza kiasi hicho. Huku ukienda kwenye video ya HARMONIZE ile Serious Love, huwezi amini, up to now ina siku zaidi ya tatu, ina siku 3 na masaa kadhaa, lakini ina views 540,000. Can you imagine? So hata 600,000 haijafikisha, 700,000 haijafikisha, 800,000 haijafikisha, milioni 1 ndo kabisa, bado still hali ni tete. Ukienda kwenye ngoma ya RAYVANNY aliyoitoa siku ya jana Rara, up to now ina views 194,000. Can you imagine? 194,000. So nikaona ili jambo nikilikalia kimya, mambo yanaweza kuwa sio mambo. Watu wengi wanaweza wakaanza kujiuliza kitu gani hasa kimewakumba wasanii hawa kwa mwaka huu 2022, au hali itakuwa hivi hivi. So nimekuja hapa tu discuss wote kwa pamoja tuone kwanza kabisa ni sababu gani hasa iliyopelekea video za ngoma hizi kupata views wachache, lakini pia kwa nini DIAMOND PLATNUMZ still anaendelea kung'ara sasa kwenye mtandao wa YouTube. Swala la kununua sijui nini, kununua nini right now achaneni nalo, alipo kabisa. Ukijaribu kuangalia even views wa HARMONIZE wanaenda vizuri kabisa, hawarukiruki kama ilivyokuwa zamani. Views wa RAYVANNY wanaenda vizuri kabisa, views wa DIAMOND PLATNUMZ wanaenda vizuri kabisa. So hakuna mambo ya kununua views au kununua watazamaji na vitu vingine kama hivyo. Nadhani jambo kubwa ni kwamba sasa kwenye hizi ngoma, naizungumzia Rara ya kwake RAYVANNY, lakini pia na Serious Love ya kwake HARMONIZE, ni kwamba zimetoka muda. Kwa hiyo watu kidogo shauku ile ya kutazama video inakuwa haipo. Unajua hizi ngoma nyingine watu wanakuwa na mzuka kwa sababu zinakuwa mpya. Ukiangalia ngoma kama hii ya Why ya kwake DIAMOND PLATNUMZ, Diamond kidogo nyota yake sio ya kawaida. Yeye hata leo akisema achie video ukimuona utaona kuna tofauti, ni kwa sababu ana idadi kubwa sana ya mashabiki ambao wanasubiria kitu chochote kile ambacho atakiweka ili waende wakitazame. Ukijaribu kuangalia kwenye mtandao wa YouTube ana subscribers wengi sana au wafuasi wengi sana ambao wakipakia kitu tu lazima watakimbia kukiangalia. So Diamond kumlinganisha na hao wengine kidogo inakuwa ni shida. Ndio maana hawa kidogo sasa hivi Wanatafutana kupata views, ila Diamond still hali kwake ni nzuri kabisa. Lakini pia kingine ambacho kinamsaidia Diamond, naomba sasa hapa ndo mtanielewa vizuri, ni kwa sababu hazoeleki. Na nadhani moja kati ya sifa ambazo msanii inabidi awe nazo ni hii, kutozoeleka. That's why unaona leo hii anaachia ndevu, muonekano wa mwingine, utashawishika tu kwenda kumtazama video yake mpya, atakuwa anaonekanaje na huo muonekano wake mpya. Anabadilisha style ya nywele kila siku, so hazoeleki wala hatabiriki. Kumtabiri Diamond atakujaje video hii wala hii inakuwa ni ngumu. That's why still mashabiki wanakuwa na hamu ya kumuona. Jaribu kuangalia msanii kama tuseme Harmonize, kidogo amekuwa akitabirika right now, nowadays amekuwa akitabirika, unajua kabisa muonekano wake ni huu, video yake itakuwa hivi na hivi na vile. The same na RAYVANNY pia unamtabiri muonekano wake ni ule ule, mavazi ni yale yale, lakini mwamba kuanzia mavazi, lakini pia muonekano anabadilika kila siku. Leo ataweka nywele hivi, kesho ataweka nywele hivi. Leo unaona sasa hivi ameachia ndevu, I mean, so muonekano wake pia ni kitu tosha ambacho kinawafanya watu waendelee kuwa na shauku naye. Hazoeleki wala hachoshi wala haboi. So nadhani wasanii wengine pia inabidi wajifunze, na kwa wale watu ambao walikuwa wanasema Diamond kaachia ndevu kawa mbaya sijui nini, ana malengo yake. As an artist hautakiwi kuzoeleka wala kukalilika, so lazima watu wataenda kuangalia. That's why yeye ameweza kumaintain since day one, mpaka leo hii yuko pale pale, akiachia ngoma watu wanakuwa na shauku ya kwenda kuitazama. Lakini kitu ambacho nadhani kimepelekea au kimekuwa sababu kubwa ya hizi ngoma mbili kupata views wachache ni hiyo kwamba ngoma zimetoka muda na wao wameachia video out of time. Ukiangalia ngoma ya Rara audio yake imetoka mwezi Oktoba hivi, inapatikana kwenye ile EP ya New Chui. Lakini pia Serious Love ya kwake Harmonize mwaka jana, right? Alafu leo hii tunapata video. Lazima ile mizuka ya watu itakuwa imepungua. Lakini kingine ndo hicho, nadhani inatakiwa wajifunze na pia kuwekeza kwenye video, sio kila siku kuwekeza kwenye audio peke yake. Audio wanafanya audio kali sana, ila kwenye video kwa hapa Bongo naomba tuongee ukweli tu, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Diamond kwenye video hatabiriki kabisa, na kila siku amekuwa akitupa video kali. Nadhani hilo hadi Mwijaku aliwahi kulikiri baada ya kutoka video unachezaje. Audio ilivyotoka watu walikuwa na mnanga kweli kweli, lakini ilivyotoka video kila mtu akanyosha mikono akasema da, mwamba akanyosha kweli kweli humu ndani. So nadhani RAYVANNY pamoja na Harmonize inabidi wajitathmini upya, alafu wajue wanakuja kwa namna gani kuwafanya mashabiki waendelee kuwa na mnao. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili la RAYVANNY pamoja na Harmonize kupata views wachache sana kwenye mtandao wa YouTube? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.